Najua ile kitu hadi tu wewe ukirudisha nyuma ile mlio pale kwa ngana kwanza wanatulia, niwaambie dere anasonga na pesi yake. Siku ya pili niliingizangwa kwa lori, wacha Land Cruiser kwa lori.
Lori. Ehe.
Sasa mimi nilikuwa siku sako mboka.
Mm.
Sasa nimetokea hivi niko malap malap, kumbe niko mavi.
Mm.
Angalia naona yenyewe lori iko mbele, naona ni ya mchanga. Ile labda ni kwa shughuli zake iko ni ya kubeba mabidhaa, inasafirisha mandizi ama ni kazima kwanza ikazima mataa kuniona, unacheki M-Pesa nao kama uko na flow mzuri nao kaa rada itakuwa safi tu nini nini hivi. Aisini hapo hapo unagutuliwa. Na pale kwanza kaa ni kwa M-Pesa unacheki. Ukisikia yenyewe kadi yako na kaflow kamito. Hapo huwezi enda kafuting hivi ufala ufala, lazima ukuwe na connection. Mambo msee hadi kagari hadi kaacha hadi kaka nasoma ka DA hadi ka BM kako fine hadi kidonjo pale na umekladi fiti fiti, ukimwambia uko na flow nini nini na nini ukijifanyia hapo hivyo, na kachere akiekelea hapo ni kumsukumia mchumo, anamwambia choji.
Mm. Tuko na nani leo?
Leo hapa uko na Mashada.
Mashada ni jina ID.
Mashada ni jina mtaani ama kijana masini masini.
Mm. Masini Masini. Huyu mkaaji wa wapi?
Mimi ni mkazi wa 110 Kajiado, Kitengela.
Mhm. Aha, unasema ni mkaaji wa Kitengela.
110.
Kimasomo ulifika wapi?
Kimasomo mimi nimesoma soma na wanafunzi wengine nikaachia tu hapo katikati.
Wapi?
Class 8 nikienda form 1, form 1 nimeenda nimewachai chai nikaachia hapo chuo.
Juu ya nini? Mbona uliacha?
Mi kwa na wanafunzi wengine chuo nilikuwa naona ni wastage juu yenyewe mimi nilikuwa nimezoea bado pesa hapo mbele, nilikuwa naona nafaa natafuta pesa.
Mm.
So mimi niliona kaa na wao ndio natafuta pesa, nikaanza kuwatafuta do, kabidi nimeanza kuwachai form 1 first term, second term.
Ulikuwa unachai nini pale shule?
Nilikuwa na chai mado, nikipata umeweka pocket money yako mbaya, maaset zako nazisukuma.
Mm. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni huku juu mimi nimezaliwa huku, mimi nimejipata huku.
Ukienda ushago unaendanga wapi?
Naendanga Rongai, Kasarani, Kware na round. Kugotea mayouth tumegrow na wao.
Huko ndo ushago.
Hao sasa ndio mamoro tumegrow na wao.
Sasa hebu niambie kuchai gani ishai kupata ikabidi mob imebaki na wewe?
Mimi nao sijai baki kwa mob.
Mm.
Mimi sijai baki nao kwa mob. Lakini nao masini mi hupiga, lakini kusafisha ndio best.
Mm.
Afadhali uache asset usafishe.
Nenye mori wako alibaki.
Yenye mori wangu alibaki. Nao kuna form tuliwahi kwa kanisa. Sikapata niki fundraising hivi ni sherehe, watu wanabonya wanabonya, watu wamebonya. Kumaliza kubonya watu nao kawaida sadaka watu walitoa nini nini pale za bahasha watu wanapitisha, unacheki.
Mm.
Za bahasha watu wanapitisha nini nini hiza hiza pale. Ais tumetegea tegea mori ametugutua nini kwa Reverend hapo hivyo first floor. Pesa zinahesabi.
Imehesabiwa.
Ay kachere nayo si ikihesabiwa kachere ni kitu ingine. Ais tumegutuka hapo nini, kulikuwa na mori alikuwa na ndenga tumemtaja amedonja. Ay teke teke nini pale tumedondoka hivyo first floor hadi pale kwa Reverend pale tumeingia tumepata wanaume watatu wamekaa chini.
Mm.
Wanaume watatu wamekaa chini wanahesabu macoins zimemwagwa kando, unacheki manoti ziko hapo kando ndio zinaendelea kuhesabiwa, macoins ziko kando, Reverend anapanga vitu pale ni nini pale kumanina, wote si wamekaa chini.
Pesa. Mm.
Haya, kukaa chini teketeke pesa, unacheki Na nikadondokanga hivyo kimangoto, mdagi mdagi tu.
Kila mtu akiwa hapo
Ayo, wakiwa wamekaa tu kwa ground.
kufuatwa.
Kufuatwa hakuna mtu alitufuata, hakuna kufuatwa pale, ni kwa kanisa.
Kwani mlipanga aje mshone hadi go through mkaenda?
Ai, si ni msee tu alienda hivi nini nini pale kwa reverend, tunahesabu pesa za fundraising nini nini pale, si tumetaja moro wako amejipini. Brother, ile kitu ukiiona kwanza, ile kitu ukiiona unatii. Hadi reverend aliachilia kila kitu yenye alikuwa amepanga.
Chuma mchuma ilikuwa ya nani?
Chuma sasa ilikuwa hiyo boys tulitaja
Yake yake ya kazi.
yake yake ya kazi.
Aha. Hadi Reverend ameweka kila kitu chini. Ilikuwa hesabu ya pesa ngapi?
Aliangusha hesabu nayo ilikuwa pesa kikapu. Tulienda mbele kugawiwa. Mi kama mi nilidondoka na kaso na 100 juu.
Sona. Eh.
Na mi nikapiga sherehe zangu. Kwanza hadi nilikosekanaga mtaani, nimeenda kurent.
Hii ilikuwa smooth.
Hiyo ilikuwa tu smooth kaswafi, hakuna ati kubaki masini
Sasa hebu niambie ile yenye ilikuwa hard yenye. Niambie hard yenye kidogo maisha ibaki
hadi nayo bado kupiga sina hadi na kuanga ngumu juu wenyewe bado unapiga hesabu ya maisha yako, unacheki. Na ukijua pale ni sin, pale hakuna kubonga, unacheki. Ni teketeke ukisafisha. Mi sina naweza sema ilikuwa ya karibu kidogo ni hard. Ni day fulani sasa sisi tuko kwa nganya, tumeingia mji.
mjini.
Kuna mzee hapo alikuwa na kila piki hapo lapo na kitenje bado, unacheki.
Mhm.
Sasa shida ni ile Morio amenigutua aje, ako on, unacheki. Na hiyo lapi nafaa isonge na tuko kwa nganya, unacheki. Sasa ni Morio amezundua ndenga nini, najua ile kitu hadi tu ukirudisha nyuma ile mlio pale kwa ngana kwanza wanatulia, niwaambie dere anasonga na pesi yake, nacheki niko highway, nacheki. Si wabonyeza kila mtu pale kwa kerai matenje nini nini pale malapi. Hiyo lapi kwanza tunasonga nao na tenje hiyo bazenga, tunaambia de ai, si ni hivi tenje unaweka kwa carrier bag,
Mlichukua tenje moja kwa nganya? Hai, kila mtu.
kila mtu na gari katuweka mbele, na tukaambia dere abonyeze venye alikuwa anabonyeza,
Kwani mlikuwa watu wangapi?
tukaingia machuo tumbwezi
Mlikuwa watu wangapi? Nani alikuwa kwa cockpit na nani alikuwa huko nyuma?
cockpit ama si ndio tuko fiti pale kwa kerai, si ndio tukoona hakuna hadi mbanga alikuwa ati kwa kerai ama nini, wote walikuwa masula mamblena. Hii ndio biashara niliona ilijaribu kuwa hard juu hapo hatukupiga hesabu, ni Moro tu alinigutuka yeye. Moro, unajua hapa nikoona na huyu mzee amelalisha lapi hapa hivi mbele. Najua hapo hatukufikiria ati nini nini dere pale ako na makanga ama nini nini, makanga ni mblena. Ai, si ni hapo hapo donda kwanza ni mblena, si mimi ndio nilikuwa donda.
Wewe
Yeah.
ulitoana kwa
Ai, si mimi ndio huambia dere tuweke hapo, tukakanyaga kwanza na stepa. Waambia aje, oi oi gari asi ati ni kusimama ati ile ya kutuweka ati kama imesimama. Ile ya kugonga kaa tumekanyaga tumedo. Na kwanza nini nini anaweza endelea ufala na nisharudi side yake na muangalia kwa side mirror. Kabidi amepace gari hadi kabi. Uzuri wewe sasa yeye unajua sio uzuri yeye hatukumbonya, unacheki. Angeendelea kulegeza bado angebonywa. Hadi za
Na ilikuwa distance inatoshana aje ndo mlifanya hivyo?
distance nayo tulikuanga sio Kimau kuingia sasa tuko bypass sasa ndio tunaingia mjini. Unacheki. Hapo sasa ni highway. Unacheki. Hapo ni kuingia. Hapo tunajua sasa ukiwa hapo ni highway. Haya, hapo ni kuwabonya nini nini. Lakini hapo hivyo sasa unacheki rada ni gani? Ni riski bado. Mali unashukishwa kanyaga na step tuseme upate customer anaingia. Inakuanga ngo.
Unabaki.
Hapo unaweza baki. Kwanza unaweza kuwa umechachisha vibaya. Lakini nayo sasa after hizo masin nini, mimi nimeamua kureform jamii, kuna moro wangu bado alibakingi. Sasa mimi nikaona hadi hiyo ilikuwa tu si ni hiyo tu ilikuwaga tu ni ufala fulani tu hivi street ati nini huyo ndio msali mtoka tenje nini nini.
Msingi gani?
Akakuwa tu ni ngori.
Mob ikakuja ikambakisha.
Ilimwekelea tu ufala ufala hivi, kumbe wale watu wanamng'ama tu wanasema yeye ndo nini, kumwekelea hivyo simoro kufika hosia yuko na hapo ndo ikakuwa ngori hivyo, nikasema nilikuwa nimezoea zoea hivi, itabidi hadi mimi nitii form yenyewe hiyo si fiti. Hadi ama moro wengine sasa mimi hadi wakanitaja mimi nawachapia, mimi sidai form, acha tu mimi acha nimedi. Lakini bado nini nini pale kapata nini shughuli inaivana hivi nini, mimi naweza dondoka bado.
Uliniambia shughuli yenye ilikuwa tough, yenye mob ikaingilia kati. Sasa ni wewe ni wewe ndio kuokoa maisha yako.
Sasa mimi nakuchapia mimi sijaijipata kwa hiyo mbogi, kwa hiyo mob na siwezi dai nini hadi mimi sada siwezi dai aniweke hapo, itakuwa ngori. Kabla nifike hapo, acha kwanza nijichunge. Nacheki hapo, hiyo ni two options, nacheki huwezi jua
Kuna shughuli ingine umeperform apart from area, umeenda area ingine?
area ingine hazinaje. Sasa area ingine
Umetoka hapa tuseme umeenda kama Paipu,
ai wapi, mali fomu iko ndio hapo inachapiwa,
amtafutangi na umegive kwa M-Pesa maybe kwa M-Pesa.
ana kutafuta fomu ya kutafuta zi Ai kwa M-Pesa nao kama uko na flow mzuri nao kaa rada itakuwa safi tu nini nini hivi. Ai si ni hapo hapo unagutuliwa. Na pale kwanza kaa ni kwa M-Pesa unacheki. Ukisikia enyewe kadi yako na kaflow kamito. Hapo huwezi enda kafuting hivi ufala ufala, lazima ukuwe na connection. Mambo msee hadi kagari hadi kaacha hadi kaka nasoma ka DA hadi ka BM kako fine hadi kidonjo pale na umekladi fiti fiti, ukimwambia uko na flow nini nini unaweza nini ukijifanyia hapo hivyo, na kachera akiekelea hapo ni kumsukumia mchumo, anambia choji pesa ikiokotwa kisharudi kwa kerai hapo, ushakuwa umemweka njeve hadi umempigisha magoti, amelala hadi
Umesema kwanza unamuuliza kuna float ya ngapi?
na hapo sasa ndio ukuwa umefikia hapo, lazima kuwe na mahesabu, mtu wa hesabu ashakupigia mahesabu
Kuna operation kama hiyo mmeperform?
chini ya maji
Ah, niambie ilikuwaje?
kadhaa.
Niambie. Niambie ilikuwaje?
Hapo ilikuwanga ya kaso nne.
Pesa nne. Aha.
Ilikuwa tu ni ile tuko na moro tumetoka ati na mamoro hivi kubasha, tuko moro mwenye anatubeba hapo si ni yako rada, kumochoa amemochoa, lakini hajamochoa ile design.
Jeshi watu wangapi?
Ais tumefika hivi kwa ati ni kupita kwa M-Pesa nini sikuna marada. Ais moja kwanza amedonjo, kwanza ameshuka amedonjo, akafunga mlango ile ya kibuda. Gari ni ya kwake kwanza, amefika yeye nini nini. Ais Mori ameanza kulegezea nini kasoine kako hapo juu. Ais umeona
Ulimwambia withdraw, mnataka withdraw so nne. Aha.
si amesema ye float iko jana, ameona mali kijana ameshuka anaweza kuwa bado ako na poa. Asmori amejifanya hapa anatisha tisha kwanza nini, ametulia nini nini. As mimi nimeona Moro amekaa sana. Sasa mimi ndio nilikuwa nimejiwekea ndema. Ai sasa mimi natoka na hiyo mlango ingi. Simetrace Moro kwanza nini nini hapo hivyo kufika. Napata ndio madama anamuhesabi. Mimi kwanza nimerelax nimewakuta wako 250, 251 nini nini. Waligonga tu so nne. Kaambia Mokoro relax. Mokoro hadi alistuka tu akabuya akarudi nyuma. Ai mimi wakati hizo kacheri na tunarudi kwa kerai tu. Mokoro hadi akubalo janga nini nini nini. Na kutoka hapo semanga tu saa zingine ni saa jaa anapitisha mambo inaivana. Lakini after mmerudi streets nini, sherehe umepiga sherehe nini, kacheri inaisha, narudi zero, naanza tena kupiga hesabu ya mboka tena. Hapana, mboka itakuwa ngori. Na hivyo ndo tangu moro
Niliwacha ukiniambia kuna muri wako fulani alibaki kwa simu. Ilikuwa aje hadi akabaki?
huyo moro ndo abaki kwa simu, si ati ilikuwa ni mambo mingi ati ndo ilifanya abaki kwa simu.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Ni Moro tu alipatikana street na mori wangu, lakini mi sikuwa within bahati nzuri.
Mm.
Unaona? Yeye alishikwa, unacheki. Akaanza kuchachishiwa, hey, wewe ndio bosi ulinitoka tenje nini nini, tenje yangu iko wapi nini?
Mm.
Ai, si ikakuwa ni muongozano.
Sauti. Mm.
Yenye tu naambiwa, nikasikia ikakuwa ni muongoza. Ati ni mimi ni nini wani trace nini oh nini. Sasa kusema hakuna mtu ana trace, hakuna mahali wanaenda ni apewe simu yake hapo.
Mm.
Na hapo ndio ikakuwa mbaya, moro akafinyiwa, ikakuwa ngori hiyo design.
Walimbokana simu.
Na hiyo tenje nayo ni kama ilikuwa alikuwa amemboka, nayo ni kama ni mimi alikuwa na ati huku wa solo, unacheki.
Mm.
Hadi sasa ni nini simu hapo hapo apewe tenje yake. Ai, hapo hapo na nini nini, hakuna tenje ka tenje ilienda bis hadi kama huyo msee ana form. Si hapo tu walimfanya mob.
Mm.
Nikakuwa ngori hivyo na mimi nikasema yenyewe kama ni sadali niliweka siku. Sasa hapo ndo nashukuru juu yenyewe Sadaa hakuwa ameniweka hapo, hakuwa amenipangia ningekuwa na huyo boy hiyo day. Na hapo ndio nilipone.
Huyu boy alidedi ama alibaki akashikwa?
Alifika hosi ikashindikana.
Kwani aligongwa wapi? Na aligongwa na
Ilikuwa mob brother, mob unagongwa kila mahali, unarivaisiwa mara kadhaa kila mahali.
kila mahali.
Mori alikuwanga ameumia design ngori.
Fika usika kataa.
Ewe mori hadi mazishi yake kabaki eneo umetii, umechangisha eneo kwanza, uko mzuri kwanza, lakini una regret kwanza, sema tungekuwa wawili tungebaki kama hiyo design. Hapo sasa ndio unasema eneo
Hebu niambie, ukiwa pale kwa matanga yake, unajua vizuri nilikuwa na huyu jamaa. Hiyo feeling inakaaje?
hakuna mambo na feeling pale pale, hadi ushachangisha unacheki.
Mm.
Eneo hadi hiyo yuta anajua mngekuwa wote mngebaki wote. Ile ilikuwanga maswara, ile ilikuwa swara ile design tungedandwa wote hivi kimoja hivi ingekuwa ni ngo. Ndio maana Mungu akapanga, ukiona hiyo njia ifai, fuata njia ingine, nakuaga hivyo.
Unaacha hao. Mm. Hebu niambie siku yako ya kwanza kupigwa chengerere ilikuwaje?
Siku yangu ya kwanza kupigwa chengerere nilipatikananga na kapienga na nilikuwanga nachomea kwa base, nimetulia tu hivi. Kwanza hadi ni afande amekuja kunipigia riba hapo teketeke nini nini, nimemaliza chengerere kwenda kuinuka hii hivi chengerere.
Mhm.
Lakini hapo enyewe tuliongea fiti juu bado nilikuwa mzuri, kampiga ruabe Jongori kashai akanitoa chengerere
Mm. Yaani unapigwa chengerere unapeana ruabe, story inaisha.
bana. Hizo ni nguo ine.
Ah.
Jadi ni kama huyo mbanga alikuwa anadai kunyana juu nikaa alikuja design anadai che kamchapia nipienga.
Mbona hapo anakaa karau?
Alikuwa civilian hadi huwezi jua ni karao. Chini ya maji hapana machengerere.
Na tuseme siku ya pili changarawe kuingizwa kwa Land Cruiser.
Siku ya pili niliingizangwa kwa lori, wacha Land Cruiser.
Lori.
Kwa lori.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa siku sako mboka.
Mm.
Sasa nimetokea hivi niko malap malap, kumbe niko mavi.
Mm.
Naangalia naona yenyewe lori iko mbele, naona ni ya mchanga. Si mimi nimeangalia ile lori nikasema ile labda ni kwa shughuli zake iko ni ya kubeba mabidhaa inasafirisha mandizi ama ni ikazima kwanza, ikazima mataa kuniona, unacheki.
Mm.
Basi mimi kwanza hadi niko na kamzima hapo, niko jaba nzuri, sijajipini kitu yoyo.
So,
Niko tu kama raia mwingine. Kufika nini nini, nimeenda kwa swipe, nimedandia mbanga kidogo kidogo machengerere nikatii peleko hivi kwa mbogi hapo, imeshikwa imelalishwa chini. Sasa ndio maana walizima hata nisione mbogi.
kuna hapo kesi ni
Sasa kesi silikuanga ati ni misako
mm.
mayouth wako picked random, vijana wanachai watu nini nini.
Ati nini nini, vijana wamekuwa mbaya.
Ushijipata kwa situation penye ni wewe na polisi mnataka kuchukuana
Mimi nao nimewachukua kadhaa.
aje?
Mimi nao nikikupata wewe ni civilian unakaakaa hivi, labda nijue enyewe wewe ni nani ama ni nani. Lakini ukianza kunitishia tu wewe ni mbango, unanirushia mdomo wewe ni mbanga, na mwisho ukuwe mbango, utapata utakuwa umechukuliwa na mwishowe itakuwa ni mbele tunaelezeana. Uza.
Umemchangia pale kwa mazishi, una feel aje? Unasema mi nitawacha shughuli ama bado nitaendelea?
Na feel sad.
Eh?
Kuna hadi hapo hadi huwezi fikiria kuendelea shughuli.
Na hii shughuli mnapiganga na madem, mnapiganga na madem,
Labda ukuwe mtu roho juu, eh? Ai wapi, mi siwezi piga shughuli na mademu.
mnakuwa tu nyinyi.